Ni mchezo wa kufuzu AFCON kati ya Tanzania dhidi ya Uganda. Hakuna namna, ni ushindi tu. Mashabiki wa soka wanahesabu saa tu kabla ya kushuhudia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ikishuka uwanja wa Suez Canal mjini Ismailia, Misri kuvaana na Uganda The Cranes, huku ikiwa na kiu ya kuona timu hiyo ikipata ushindi ugenini. Stars na Uganda zinavaana kwenye kundi F kuwania fainali kufuzu mataifa ya Afrika AFCON 2023 zitakayofanyika mwakani nchini Ivory Coast. Taifa Stars inayonolewa na kocha Mbelgiji Adel Amrouche inahitaji ushindi kwa aina yoyote ili kuweka matumaini katika kundi hilo kabla ya kurudiana tena jijini Dar es Salaam Machi 28, ambapo tiketi ya pambano hilo zikianza kuuzwa Alhamisi na Rais Samia Suluhu Hassan akinunua tiketi 2000. Katika kundi hilo Taifa Stars ipo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 1 baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na Niger, mchezo uliochezwa nchini Niger, ikipoteza kwa mabao 2-0 mbele ya vinara wa kundi hilo Algeria kwenye mchezo uliopigwa uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. The Cranes ina pointi 1 pia baada ya kucheza michezo miwili na kati ya hiyo imetoka sare mmoja na kupoteza mmoja, huku Algeria ikiwa kinara wa pointi 6 wakati Niger akiwa na pointi 2. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana alisema serikali itatoa shilingi milioni 500 kwa timu hiyo endapo itafuzu, ikiwa ni sehemu ya motisha kama inayofanya mara ya mwisho mwaka 2019. Huu ni mwendelezo wa serikali nchini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuendelea kutoa motisha baada ya kununua kila bao shilingi milioni 5 kwenye mchuano ya kimataifa kwa timu za Simba na Yanga ambazo kila kiu ya mashabiki ni kuona kikosi hicho kinakuwa na mwendelezo mzuri baada ya kufanya hivyo kule nchini Misri chini ya aliyekuwa kocha mkuu Mnigeria Emmanuel Amunike kufuatia kupita miaka 39. Stars inaingia katika mchezo huu ikiwa na aina rekodi nzuri pindi inapocheza na Uganda The Cranes, kwani kwenye michezo 19 zilipokutana na Uganda imeshinda mara 12, sare 4 na kupoteza mitatu tu. Rekodi zinaonyesha pia Uganda imefanya vizuri inapocheza uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu katika michezo 10 imeshinda 6, sare 3, huku Stars ikiambulia ushindi mara moja. Kwenye uwanja wa ugenini timu hizo zimekutana mara 9, ambapo kati ya hiyo Stars imekuwa na wakati mgumu, kwani imeshinda michezo miwili, sare mmoja na kuchezea kichapo mara 6. Mwamuzi wakati Ahmadi Imhazi Helali ambaye anatoka Mauritius ndiye aliyepangwa kuchezesha mchezo huu, huku akikumbukwa zaidi kwani alishawahi kuichezesha Stars dhidi ya Kenya mwaka 2019 kule Misri. Katika mchezo huo AFCON ulipigwa Juni 29, Stars ilipoteza mabao 3-2 dhidi ya Kenya katika mchezo wa kundi C. Mastaa wa timu hiyo wakiongozwa na nahodha Mbwana Samatta wamekuwa na mzuka mwingi kwa ajili ya pambano hilo litakalopigwa kuanzia saa 11 jioni leo, lakini kubwa ni kutaka kulipa kisasi dhidi ya Uganda waliotuzuia Tanzania kwenda chani mwaka 2022. Uganda ilitufunga Tanzania mabao 3-0 katika mechi ya kwanza ya mchujo wa mbio za kwenda nchini Algeria, kisha kuinyoa tena bao 1-0 na kuinyoa kwa jumla mabao 4-0. Hivyo mechi ya leo ni kisasi kwa nyota wa Stars wanaojua kupoteza ugenini itazidi kuiweka pabaya timu hiyo kwenda katika michuano ya AFCON. Kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche alisema licha ya maandalizi ya muda mchache, ila amefurahia uwajibikaji wa mchezaji mmoja mmoja, huku akiamini mastaa wake wana uwezo wa kuibuka na ushindi. Na nukuu, tumekuwa na maandalizi mazuri yaliyojikita kwenye mbinu juu ya namna ya kucheza vizuri na kupata matokeo chanya, kwani nitafurahi tukishinda michezo yote miwili, alisema kocha huyo.